Hello ladies and gentlemen, nawakaribisha nyinyi nyote tuongeange ukweli na tusemeshane ukweli. Naweza kuwa kuna pain napitia but nobody can understand my pain. Naweza kuja hapa social media niwaambie napitia hii na hii na hii na hii, but some people, nobody can understand my pain. Nimesema hivyo kwa nini? Because for example unaweza kuwa okay, for example naweza kuwa niko na mimba naenda kuzaa. Kuna ile pindi mama anasikianga wakati anaenda kujifungua. Nobody anaweza understand the pain ile mtu anakuanga nayo, lakini kama kuna mwenzangu ako na mimba the same anaenda kuzaa, ndiye anaweza jua the pain I'm going through. Nataka kusema nini? Nobody can understand your pain. Maybe ukuwe the same same that person, mko the same same pain yenye unapitia ndio anapitia, ndiye anaweza jua the pain you are going through. Ladies and gentlemen, nataka kusema nini? Wacha kucheka mtu saidi anakuambia ati I'm going through hard. Wacha kumwambia wewe ndio ulijitakia. Hakuna mwenye anajitakianga mabaya. Let me talk the truth. Hmm? Wenye wananitusi hapa wakiniingia mpaka inbox wananipigia masimu. Oh, ni kujitakia, ni kujitakia, ni kujitakia. Let me tell you. Nobody can understand my pain. Nobody. Hakuna mwenye anaweza nielewa pain yenye mimi niko nayo. Hmm? Don't mock with me. Wacha kunicheka because tomorrow hata wewe mwenyewe itakushika. Na siwezi taka mtu mwingine apitie ile pain naweza kuwa nimepitia. Hmm? Tafadhali ninawaomba tu please. Wenye you know, hata ukiona mtu amekufiwa, wacha kumcheka. Ndiye anajua mtu mwenye amekufiwa na mwenye ashakufiwa ama mwenye amekufiwa ama mtu mwingine amekufiwa. Ukiambia mtu umekufiwa, you know the pain vile mtu ana feelingi. Lakini watu wengine jamini, sijui wanakuanga na roho ya unyama ama ni ya nini. Wanacheka kwa sababu kwanza uko na shida, ndio saa hiyo ndio wanapiga makofi. Hmm? Tomorrow you never know. Na sa mimi pain yenye mimi napitia saa hii, maybe huwezi elewa nikisema niko na pain yenye napitia, nobody can understand me. But maybe ikuwe kuna mtu the same same tuko na pain yenye napitia ndiye anaweza nielewa. Only hata ama Mungu peke yake ndiye anajua my pain. But nobody, hata akuwe ni sister yako, akuwe ni brother yako, akuwe your mom, akuwe your dad, haezi sikia pain yenye unapitia, haezi jua. Mpaka sasa hata nikiwaambia naumwa na kichwa, nobody can understand the pain I'm going through. Eh? Ya kichwa, hakuna mtu anaweza jua. But kama mtu anaumwa na kichwa na mimi naumwa na kichwa, huyo mtu anaweza kuelewa. Guys, thank you for watching my video. Please don't forget to subscribe to my YouTube channel. Hmm? Usisahau kusubscribe, comment, share and throw your nini wa comment hapo chini. And nitashukuru. Nawapenda nyinyi nyote na Mungu awabariki. May God bless you. Thank you.